Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa na DIAMOND Platnumz. Ujumbe ambao ameuandika dada wa taifa kupitia ukurasa wake unamlenga moja kwa moja DIAMOND Platnumz. Ujumbe huu amemwambia ukweli, yani amemchana ukweli DIAMOND Platnumz. Kupitia ukurasa wake huo wa Instagram amekuja na kuandika ujumbe huu hapa ambao siku za hivi karibuni Zari the Boss Lady alikuja kupitia ukurasa wake wa TikTok na ukurasa wake wa Snapchat alikuja na kuandika ujumbe wake safi kabisa ambao ulikuwa unasema kwamba nani aliyesema mwanamke hawezi kulea mtoto wake mwenyewe, watoto wake mwenyewe. Ujumbe huo ulijadiliwa sana, lakini dada wa taifa amekuja kumchana live DIAMOND Platnumz kupitia ukurasa wake huu. Amekuja na kusema hivi, DIAMOND kumpa hela Zari sio kulea watoto. Yani kumpatia mwanamke yoyote kwa hii hapa pesa ni ya matumizi, sio kulea watoto. Kulea watoto ni kuishi nao, ndo kulea watoto. Aliendelea kwa kusema hivi, Zari aliposti kwenye TikTok yake na kuandika, nani kasema mwanamke hawezi kulea watoto wake mwenyewe? Mdau akamwambia kwamba baba wa hao watoto si anakusapoti, yani DIAMOND. Zari akamjibu, kusapoti kifedha haimaanishi ndo kulea watoto, jua na kutofautisha. Lakini dada wa taifa akaendelea kwa kusema hivi, Zari, si bora wewe hata wewe unaipewa hela, wenzako huko wanalea wenyewe tu na hela hawapewi. Ila DIAMOND sijui kwa kuwa yeye kakosa mapenzi ya baba, basi anaona sawa na watoto wake kukua bila mapenzi yake, au sijui huwa ana malengo gani na watoto wake. Huwa anajitahidi kumuelewa ila nashindwa. Najaribu kuangalia labda ubize wa kazi, ila mbona kina Davido, Wizkid wapo bize zaidi yake, ila wenyewe huwa wana muda na watoto wao. Wenzake wanatenga muda wa watoto wao, ila yeye sasa. Wenzake wanatenga muda wa watoto, ila yeye sasa alijua tu kumwaga spam basi akamaliza kazi. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa dada wa taifa kwenda kwa DIAMOND Platnumz, kuwa yeye alijua tu kumwaga spam na kwenda zake basi. Kumbe kulea watoto sio kutoa tu pesa, kulea watoto sio kumpa tu mwanamke wako pesa kuwa hii hapa pesa ni ya matumizi, lakini yanahitajika mapenzi yako, yanahitajika upendo wako, uwepo wako ni kitu kikubwa sana, ni kitu muhimu sana. Ukiufuatilia ujumbe huu unaweza ukagundua hayo mambo. Huo ulikuwa ni ujumbe wa dada wa taifa kwenda kwa DIAMOND Platnumz akimchana ukweli kuwa kumpa pesa mwanamke sio kulea watoto. Kulea watoto wanahitaji uwepo wako kama baba. Lakini wadau mbalimbali wanao wamekuja wakaendelea kuizungumzia issue hii, na wewe nakusihi andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Pia hapa yeye alikuja akaanza kuandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi: umeongea ukweli mtupu, sio ndo unalea mtoto. Kama ni hela hata malaya hao sijui madada poa, si unawapa tu. Asilimia kubwa ya malezi inabebwa na uwepo wako. Asilimia kubwa ya malezi inabebwa na uwepo wako. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu DIAMOND ni mshenzi wa tabia na mama yake anaishi maisha ya ziki aliyokulia ndo yanamfanya afanye unyanyasaji huu. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake akasema hivi, DIAMOND mwenyewe anajitahidi sana kutoa hela za kuwalea watoto ambao sio wake. Tiffah mwenyewe katunzi mtupu. Sema DIAMOND anajikaza tu. Yule wa Kenya ni wa kwake, wengine wa kusingiziwa tu. Lakini huyu mwingine alikuja akaandika komenti yake akasema hivi, Davido na Wizkid wanaishi nao muda wote wakiwa Nigeria, Ghana, USA na UK. Anahamia. Naamini kuna muda atatulia tu, ana njaa bado ya mafanikio. Lakini kama alitaka walelewe wote angetulia tu pale Madale mpaka kieleweke. Zari the Boss Lady, kama ulitaka waendelee kulelewa ungekomaa pale pale Madale mpaka kieleweke, yani atoki mtu. Lakini DIAMOND anawalea wajomba zake na sio watoto wake, maana hakuna hata mmoja pale anayemlea. Hii ni inaitwa maji hufata mkondo. Hii inaitwa maji hufata mkondo. Lakini Davido pekee ndo namuelewa kwa watoto wake, habagui. Davido pekee ndo anamuelewa kwa watoto wake, yani habagui. Kiufupi yani analea.
Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema, we naye unaongea usiyoyajua, hata Wizkid mtoto wake wa kwanza amemtelekeza, alafu mtoto ni smart balaa, yani ni tena ni dressing, kwa hiyo sio DIAMOND tu. Davido mwenyewe ameingia kwenye kihama hiki cha kuendelea kutelekeza watoto. Lakini huyu hapa alikuja akasema, kwa hiyo mtu akinya barabarani na wewe unye wapi? Wadau wameandika komenti zao nyingi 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 nyingi, lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema hivi, huyu alikuja akasema hapana, hiyo sio njaa ya mafanikio, maybe kwa sababu yeye hakuweza kupata hayo mapenzi kutoka kwa baba yake, ndio maana anaamua anayaona sio ya muhimu kwake, lakini ana umuhimu mkubwa sana baba akiwepo nyumbani. Jamani, waulizeni waliolelewa na baba zao, watakwambia raha ya kulelewa na baba, watakwambia karaha za kukaa na mzee. Mzee ana heka heka zake nyumbani, yani kuna muda tu unaamua kubali kweli huyu ni baba, huyu ni baba yangu, sina cha kufanya, ndo hivyo. Lakini malezi ya baba yanahitajika sana. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.